Wakenya sasa nadhani mnaona vile mambo inaendelea. Na ndio unasikia mtu aongeage akijua vile anaongea. Juu sasa tunaona kina Waishongwa, kina Kindiki hao wakienda pande ya Nyanza, wanasema wale wa kabila. Wale wa kabila sasa nadhani sasa mumeona sasa ndio wanabomolewa. Hiyo ni Uhuru Market imegongwa flat. Imegongwa flat, iko chini kabisa. Watu wanalilia hapo kulilia hapo. Juzi juzi mligonga Roysambu. Huh? Mligonga Githurai. Mligonga Kihunguro. My friend. Kweli mnataka watu waende wapi? Mnataka watu waende wapi? Eh? Na ndio nawaambia nyinyi kina Kindiki, unaona hii jina wa kabila hii kila mahali mkienda wale wa kabila. Sasa wa kabila ndio wanabomolewa. Ndio hao sasa wanabomolewa. Hakuna kuongea mnaongea. Hakuna kuongea mnaongea. Kwanza hii serikali ya UDA hii. Sana sana utu tumbunge tuona hapa Central. Uto tu mtu ndio tumeleta hiyo chuki yote. Juu kila mahali wakienda wakabila. Sasa wakabila ni kina nani hao mtajagi na mdomo? Sasa nadhani wakabila sasa ndio hao wanabomolewa. Na nyinyi watu wa masoko acheni niwaambie. Mimi nilikuwa naona watu wa Githurai wakiandamana. Unaona Roysambu wamejikarisha hapo tu. Wamejikarisha hawaongei. Sasa nadhani yenu ilifika. Sasa mtakuwa mnaona ile soko inabomolewa, nyinyi wote mnatokea. Hata nyinyi mnasema hapana, hatutakubali. Hivyo sasa ndio kutakuwa. Kweli hapa Kibera hakunaga toy market. Hiyo toy market bona ibomore yagwi? Ama iko Nyanza? Iko Nyanza hiyo toy market. Na ni kubwa tena zaidi. Mbona hiyo ibomore yagwi? Ah, hii gava muache chuki na watu. Muachane sasa na wakabila. Tumekubali sasa sisi ndio wakabila na sisi sasa ndio mnabomorea hata zaidi. Na wabunge wako hapo wamenyamaza. Na nyinyi tunamgonja hiyo 2027 mkuje mtuombe kura mkitumia jina wakabila. Mkuje muombe kura mkitumia jina wakabila. Wakabila naomba munipee kura. Nikisimama nitafanya hivi, nitafanya hivi. Wakabila naomba kura nitawasomeshea hiyo jina sasa, hiyo jina msiwache. Juu sasa tumekubali sasa, wacha tuwe wakabila. Hata tukipeana tulikuwa wakabila. Na unakuta mbunge fulani hapo amenyamaza tu hivi. Kidogo kidogo anasema sisi hatunaga ni mambo mingi kama wale wakabila. Wale wakabila ni nani? Sasa si ndio wanabomolewa? My friend. Na nyinyi wacheni niwaambie nyinyi watu wa majengo. My friend, msione ati Gikomba inagongwa mnadhani mnawachwa hapo. Hata Muthurwa, hata Marikiti, my friend. Mnafaa hata nyinyi mchangamke. Muache kusema ati wale ni watu wa Gikomba wacha wabo. Hata nyinyi mko next. Mko next hata nyinyi kama ni kutokea mtokee nyote mkatai hiyo mambo. Mseme sasa hii ubomoaji imefika nini? Ifike kikomo. Juu by the way sasa hawa watu wote wataenda wapi? Uhuru Market wa mama wanalia kulia, wanashindwa hizo vitu watapeleka wapi? Ndio hiyo Roysambu walilia kulia. Githurai hivyo hivyo, Kihunguro hivyo hivyo. Sasa ni Gikomba imemulikwa. Sasa mimi ningesema ukiona cha mwenzio chanyolewa hata yako weka maji. Juu mpaka itanyolewa. Sasa mimi ningeomba watu wa Muthurwa, mkisikia Gikomba inaleta shida, hata nyinyi mulete shida. Msinyamaze. Juu hata nyinyi ndio next. Gava ĩno ĩgũkũmũnina. Mũgũthira inyuothe. Mtamalizwa nyinyi wote. Hiyo ya Kibera mbona wagongaji? Hiyo Kibera kweli ina rowe, mbona hiyo rowe iko bomoreagwa? Hiyo toy market hata ni kubwa tena zaidi. Hiyo mbona isigongwe hiyo? Wajengewe soko. Hapana, hii gava sasa hapana. Sasa mmetufikisha mwisho. Mi naumwa, ndio sina kasoko, lakini naumwa ni kuona vile wananchi wanateseka. Wamama wazee wanalia kulia. Na nyinyi mko hapo tu mnasema wacha wagongwe. Lakini my friend, hiyo one term, one term hapo hatuwezi toka. Tutikuma hau. Koru.